Move, they're also getting the wheelchairs.
Kaunti ya Busia inakabiliwa na uhaba mkubwa wa damu huku wagonjwa wengi walio na hitaji la damu wakilazimika kutafuta kwingine na kugharamika zaidi. Hali hiyo imelazimu serikali ya kaunti kuwataka wakazi kujitokeza na kuchangia kutoa damu na kuimarisha hifadhi katika kaunti. Mkurugenzi wa idara ya afya kaunti ya Busia, Dr. Nina Rabare, amesema kuwa licha ya kaunti hiyo kuhitaji panti 37 kila siku, inapokea panti 20 pekee kutoka kwa wakazi wanaojitolea, huku panti 17 zikikosekana kufikia viwango vinavyohitajika. Hata hivyo, muungano wa mashabiki wa Man United eneo la Magharibi umeanzisha hamasisho.
Hapa kueneza hili injili tupate watu wengi, watu wengi sana. Tunakadiria kama tukipata kama pint 200 hata kama ni 300, ingawa tungependelea zaidi, tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana. Vile mmesikia tuko na upungufu kubwa wa damu katika kaunti hii ya Busia.
Like for example, you can have a patient in the maternity ward that needs blood. That patient, if not given blood urgently, we end up losing those mothers. So it is important that when we have blood in our satellite, it will help us to curb this. We also have sickle cell patients who in their life they use blood. So this will help us so much to get blood for them so that we don't lose any sickle cell patient.
It's upon us as Busia people to bolster our stocks of blood, which, as I've said, we need to stock out around 37 units every day. At least 37 units need to be in our county. Transfusions, we transfuse in every around 15 places in the county. We have transfusing centers. All our sub-counties are transfusing centers, plus other